Yule mfalme au yule jabbar alipopewa habari ya kuwa mjini kuna mtu ameingia na mwanamke mzuri, akamtaka Mama Sara apelekewe, na alipopelekewa akavutikiwa na uzuri wake, akamnyoshea mkono. Kumnyoshea mkono, Mwenyezi Mungu akaujalia ule mkono ukaganda kabla ya kumfikia Mama Sara. Akamwambia Mama Sara, niombee Mwenyezi Mungu auondoshe huu mkono wangu wa kawaida, sitokudhuru. Akamwombea mkono ukarudi hali ya kawaida. Akapeleka tena mkono mara ya pili, mkono wake ukaganda tena mpaka mara ya tatu. Baada ya mara tatu akawaambia wale maaskari zake, hamkuniletea mwanamke, mmeniletea jini. Akamwachilia Mama Sara, lakini akampa zawadi Mama Hajar. Mama Sara akamchukua kijakazi akarudi naye nyumbani. Akifika akamkuta Nabii Ibrahimu yuwaswali. Baada ya kumaliza kuswali, Nabii Ibrahimu akamuuliza Mama Sara, Mahyam, kuna nini? Akamwambia Mwenyezi Mungu amenitosheleza na ishari lake, na wa akhdamani alkhadim, na amenipa mtumishi wa kunitumikia. Kipindi hichi ndugu zangu watukufu wa Islam, tarikhi yasema Nabii Ibrahim umri yuwaelekea miaka 86. Kipindi hichi hajaruzukiwa kupata mtoto. Mama Sara yuwaona mumewe namna anavyoungulika na namna anavyotamani apate mtoto, lakini tatizo liko kwa Mama Sara kwamba hapati ujauzito. Kaingiwa na ile huruma, akamwambia Nabii Ibrahimu kwamba huyu Hajar nimekupa ni zawadi. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kumuingilia Mama Hajar ikawa ndiyo mimba ya Nabii Ismaili kuingia. Ndio maana tukatangulia kusema hakuna namna ya kuizungumza taarikhi ya Nabii Ibrahim, Nabii Ismaili bila ya ndimi zetu kumtaja Abul Anbiya ambaye Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.